Wakati wa kuanzisha biashara ya bajaji, uchaguzi wa eneo la kufanyia biashara huchangia kupatikana kwa faida katika biashara. Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara ya bajaji bila kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kufanya biashara. Video hii nitaeleza vigezo 8 ambavyo ni vya muhimu vya kuchagua wakati unataka kuanzisha biashara ya bajaji. Sasa basi, hebu tuangalie vigezo muhimu 8 vya kuchagua wakati unaangalia eneo la kufanyia biashara ya bajaji. Vigezo muhimu 8 ambavyo hutumika kuchagua eneo sahihi la kufanyia biashara ya bajaji ni kama ifuatavyo.
Moja, eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara ya bajaji. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu na hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa biashara ya bajaji uliochagua. Mbili, eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara ya bajaji. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile wanaosindikiza abiria na wengine wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara ya bajaji. Tatu, eneo ambalo liko karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo lingine ambalo unaweza kufungua biashara ya bajaji ni karibu na hospitali, ambapo huwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza kuwa wateja wa biashara ya bajaji. Nne, eneo karibu ya soko la vyakula. Eneo karibu na soko ni eneo zuri kufungua biashara ya bajaji kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauza bidhaa na kadhalika, ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara ya bajaji. Namba 5 ni eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kuanzisha biashara ya bajaji kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali ambao wanakwenda viwandani kwa sababu mbalimbali. Namba 6, eneo karibu na shule au vyuo. Eneo karibu na shule au vyuo ni mazuri kufungua biashara au kuanzisha biashara ya bajaji kwa kuwa pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbalimbali. Namba 7, eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri ya mji au wilaya ni eneo zuri kufungua biashara au kuanzisha biashara ya bajaji kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. 8, eneo karibu na ofisi za TRA, TANESCO au mamlaka ya maji. Kwenye ofisi za TRA, TANESCO au idara ya maji ni maeneo mazuri kufanya biashara ya bajaji kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo ofisi kupata huduma mbalimbali.
Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu vigezo 8 muhimu wakati wa kuchagua eneo la kufanyia biashara ya bajaji. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.